Nitoe salamu kwa timu yangu Simba. Kesho watacheza bila mashabiki, lakini wajue zaidi ya milioni 10 tutakuwa tupo kwenye TV, tupo nyuma yao. Tunatakia ushindi, wajue wanapigana kwa sababu yetu sisi, na sisi tuko nyuma yao siku zote, wakituhitaji muda wote tutakuja. Na chengine ambacho kipo pia, nitoe hii ni kama angalizo kwa mashabiki wenzangu wa Simba, chochote kile ambacho tutakifanya kwa kuvunja sheria kitakuja kutukosti sisi wenyewe na timu yetu. Huko nyuma tulifanya makosa, timu yetu imetoa pesa nyingi sana kwa kulipa fine, tumefungiwa mchezo kuja kuona timu yetu nyumbani. Kwa yote tujifunze kwa hili lililotokea, ndugu zangu, tujaribu kubalance hasira zetu na furaha zetu. Yote kwa yote, timu yetu Simba nguvu moja.
Unaiona Yanga ikifika mbali kwenye michuano ya kimataifa?
Siwezi kusema hivyo.
Mwarabu, dakika 90, mtani wako Young Africans anaondoka na ushindi. Ulikuwa mchezo namna gani kiufundi, namna ulivyoutazama?
Kitu kikubwa sana kilichonileta hapa, of course ni mpenzi wa soka, lakini kitu kikubwa sana kilichonileta hapa ni kumwangalia Aziz Andabwile. Yes, nimejiridhisha ni kijana hatari sana na anazidi kuwa, kila siku anazidi kukua. Leo touch 45, pasi zilizofika 35, mipira juu kapambana minne, miwili kashinda, tackling 3, faulo 2 na on target 2, moja goli. Ana deserve kwa man of the match kwangu mimi.
Ndio, ana deserve.
Yeah.
Mwalimu wa Young Africans Romain Folz, wanasema mfumo umekubali. Namna ambavyo ulivyotazama mpira, umeona mfumo wa Young Africans umekubali kwa sasa?
First half wali struggle sana. Inaonekana Young Africans wakimkosa Dumbia pale kati, kuna wanapata ugumu sana kwenye kutuliza timu na kuwafungua wapinzani, kwa sababu hata midfielder watatu waliopangwa leo ambao ni Azizi, Mudasiri na Duke Abuya, hawana uwezo wa kufungua wapinzani. Wao ni walikuwa wanapiga pasi fupi na kuelekea chini, au ukiona amezidiwa sana kupiga pasi pembeni. Lakini mwalimu aliliona hilo, lakini kwenye benchi la ufundi hakuwa na mchezaji ambaye anaweza kufungua. Akaona ni bora aingize winga asilia ambao Edmund John na Chikola. Alijaribu kwamba kuwafungua sasa.
Hapo ndo mambo yanabadilika dakika za mwisho yote kuharibika. Kuna namna kocha kama anawavuruga vile.
Kocha anamvuruga nani? Yaani huyo anayeleta lawama kama ni shabiki kweli wa Yanga, itabidi unitajie jina lake tukamwangalia kwenye mfumo, pengine anaweza akawa ni shabiki sio mwanachama, kwa sababu sisi Yanga hatulalamiki. Yaani mashabiki wa Yanga hawalalamiki. Kocha amepata mechi 6, ameshinda zote. Wewe ukiwa shabiki sio unajiita shabiki, unalalamika nini? Mpira ni magoli. Pele amesema mpira ni magoli. Magoli yanapatikana, goli 3 away, 2 hapa, unalalamika nini? Labda kama na sababu nyingine.
Lakini timu haichezi vizuri.
Kwenye nini sasa? Kucheza vizuri. Yaani mchezo wa mpira si kucheza vizuri, mchezo wa mpira ni matokeo. Sasa labda aje aseme kwamba Young Africa tupate matokeo. Akija na mada hiyo pengine anaweza tukajadili, lakini kama anazungumzia kuhusu football, football ni magoli. Yaani mpira ni magoli.
Lakini afisa habari wenu anakiri kwamba Yanga haichezi vizuri.
Hapo na nioji mimi umoja afisa habari, hapo na nioji mimi. Yes.
Kwa hiyo unaungana kauli kwamba unampinga kauli kwamba Yanga inacheza vizuri.
Mimi simpingi mtu, wewe umenioji mimi kuhusu nimeonaje tulivyocheza, si ndio? Swala la afisa habari ana nafasi yake, mimi nafasi yangu ya ushabiki nakaa kwenye ushabiki. Hata huyo aliyezungumza amekaa kwenye nafasi ya kocha. Kwa hiyo kila mtu aangalie majukumu yake. Mimi siwezi kubeba majukumu ya Ally Kamwe, Ally Kamwe hawezi kubeba majukumu yangu. Yeye kwenye nafasi yake akizungumza jambo amelisema yeye. Mimi umeniuliza katika engo ya ushabiki. Ushabiki nasemaje? Mpira ni magoli. Mechi 6 kocha ameshinda zote, hajapoteza hata moja. Sasa je, ikitokea siku tumetoa suluhu, huyo shabiki aliyokuambia wewe kwamba timu icheze vizuri atakuja kuongea nini? Naam.
Kuna watu wanasema mnashinda, ngoja, kuna watu wanasema mnashinda lakini hamna furaha.
Nani ana furaha? Furaha inakaa moyoni. Sasa furaha imekuwa kama nishati kwamba unalivaa kwamba mtu anakuwa anakuangalia. Furaha inakaa moyoni. Wewe unajuaje kama furaha sina au unayo? Unaweza ukawa unaonyesha meno hivi na bado furaha hamna. Kwa hiyo kiukweli sisi tumefurahia. Mashabiki wa Yanga ambao tunajua mpira tumefurahia. Huyo ambaye hana furaha hajui mpira. Yes.
Mfumo umekubali?
Ama yana furaha?
Mpira unamsumbua.
Mfumo umekubali?
Mfumo wa nani?
Mfumo wa Young Africans.
Kocha amesema leo mfumo utakubali.
Mimi simzungumzii kocha, niulize kwenye engo ya ushabiki. Niulize kwenye engo ya ushabiki.
Kocha unamuona kusalia Yanga kwenye Christmas?
Siwezi kusema chochote kwa sababu mimi kocha mpaka sasa hivi sijaona tatizo lake. Nimekwambiaje? Amecheza mechi 6, ameshinda zote. Sasa unamtoaje huyo?
Lakini Christmas unamuona yupo.
Sio Krismasi mpaka mwaka mpya mpaka mwakani tena.
Ya kocha kwa atakula mwaka mpya kana Yanga.
Sana tu, yani bado yupo sana.
Waambie Watanzania wanakuangalia.
Nasemaje? Romain Folz ni bonge la kocha, amepewa mechi 6, ameshinda zote. Sio ni sababu ya yeye kuenguliwa kwenye kikosi cha Yanga. Naam.
Christmas yupo hapa hapa.
Yaani sio Krismasi, ataendelea kuwepo. Yeah.
Kiwango cha Azizi Andabwile mnasemaje? Kila siku kinazidi kukua.
Andabwile sasa lazima akue kwa sababu katika nafasi yake kuna mtu anaitwa Musa Balakonte. Kwa hiyo lazima anapopata nafasi unaangalia na benchi kuna nani. Kungekuwa na hakuna nili mchezaji ambaye anajua mpira zaidi yake, pengine asingeonyesha hiko. Kwa hiyo mimi naona kwa wachezaji wazawa kupigania namba zao, manake baadaye tunakuja kutengeneza timu ya taifa ambayo imara sana.
Wanasema wachezaji wapya wa mpira umewapalia.
Nani anasema?
Mashabiki wenzio wa Yanga
Mashabiki gani? Au hawezi kuwa shabiki wa Yanga? Shabiki wa Yanga hawezi kuzungumza hivyo.
wanasema hawaoni kwenye first 11.
Nitajie jina lake nikamwangalie kwenye mfumo, pengine anaweza akawa hata nili tofali la ubingwa hajalipo.
Wengi, hata wengine wanasema kapteni aingie kwenye.
Wengi wakina nani? Taja majina ili niende kaangalie kwenye mfumo.
Lakini Meja, watu wanasema wa Andrew Buyele Tembo mmepigwa, lakini leo ametengeneza assist. Una nini la kuambia wanaosema Andrew Buyele Tembo Yanga mmepigwa kwenye kichwa?
Kweli ametoa assist kama sijalaba, kama nilikuwa naangalia pembeni. Alafu mnashindwa kunioji kuhusu mimi Nabii Meja, maana mimi ndio shabiki wa maajabu, shabiki wa miujiza. Mmekaa mnazungumza vitu ambavyo have make sense. Tumecheza, tumeshinda, kocha mzuri, wachezaji wamepambana, tumeingia katika hatua inayofuata kwa kushinda magoli 5, away 3, home 2. Nadhani hiyo inatosha sana.
Na MVP leo kafunga. MVP leo kafunga.
MVP ni nani?
Pacome Zouzoua au MVP ni Jincha Zau.
Tunasubiri, tusiingilie majukumu ya watu, tunasubiri TFF watakuja kutuletea kwamba nani ni MVP. Wewe labda kwa katika engo yako.
Wewe kwa maoni yako.
Lakini si mnashangiliaga hapa.
Sina maoni kwenye swala hilo. Kwenye swala hilo sina maoni, msiniingize kwenye mtego. Sina maoni, tunasubiria TFF. Ujue, sikiliza. Pengine katika mashabiki wote wanaozungumza mpira hakuna shabiki anayeniweza mimi, kwa sababu mimi pamoja na kuzungumza mpira lakini ni na vyeti vya ualimu. Kwa hiyo siwezi kuzungumza kulopoka lopoka kama nimekunywa maji ya maji ya choo. Kwa hiyo ninachokizungumza huwa nakuwa makini sana.
Dakika 7 zinatosha.
Kwa hiyo wanasema huwa MVP huwa.
Mimi siwazungumzia, unakwambiaje?
Unaenda wapi tena?
Sio nje ya uwanja. Tanzania. Sisi wote ni tunapigania timu zetu za Tanzania. Kwa hiyo Simba amefungua mipaka ya Tanzania. Simba ndio gwiji hapa Afrika kwenye mashindano.